Weekend hii imekuwa ni ya mfululizo wa matukio tofauti tofauti na matukio mengi yaliyotokea kuanzia weekend mpaka siku ya leo. Nimekuletea hapa leo kwenye recap ya Mtitu Media. Nikianza na Diamond Platnumz ambaye hakaukwi story nchini Tanzania, ameweka wazi kuwa anakuja na gari lingine la kifahari, gari aina ya Bugatti, akionyesha kuwa ameichoka gari yake ambayo imekuwa story kubwa sana Tanzania tangu ilipofika na alipoendelea kuitumia gari yake aina ya Rolls Royce ambayo amekuwa akiitumia, lakini pia ni kama amesikia kilio cha baadhi ya watu waliokuwa wakimtaka kwa upgrade parking yake, kwa sababu hapo nyuma gari ambayo ilikuwa ni gari zaidi ikionekana kubwa zaidi ni Rolls Royce. Sasa yeye mwenyewe pia akaandika kwenye Insta story yake kwamba nimeichoka hii Rolls Royce na isubiri kwa hamu Bugatti inayofika hivi karibuni. Ikiwa Diamond atatimiza hilo, basi atakuwa ndiye msanii wa kwanza Tanzania kumiliki gari la aina hiyo kama alivyofanya kwenye Rolls Royce ambayo mpaka leo hakuna msanii aliyevunja rekodi yake, vitu kama hivyo kwa Diamond. Lakini pia leo pia Nuhu Mziwanda akatuamkia pia na huyu huyu Diamond. Masaa machache Nuhu Mziwanda ameomba mashabiki wamuombee korabo kwa Diamond kupitia ukurasa wa Instagram. Nuhu Mziwanda ameomba mashabiki zake wamuombee kwa Diamond aingize sauti kwenye ngoma yake ili aweze kuwa mkubwa zaidi. Ameandika, leo nilipaswa kuachia wimbo wangu, ila mashabiki wangu na mnaopenda mimi nitoke nilipo, naombeni tumtagi Diamond Platnumz tupate sauti yake. Wimbo upo, mchawi kolabo ya kupush wimbo please, naombeni tusimame. Yes, akiwa anaomba mashabiki zake waende kumwombea kolabo kwa msanii Diamond ili aweze kutoka tena. Lakini pia najua wengi sana mnafahamu mahusiano ya Master J na aliyekuwa mwanamuziki Sha. Washakuwa kwenye mahusiano toka kipindi hicho ambacho Master J ni producer na Sha akatoka kupitia mikono ya Master J akiwa anamenejiwa na AY na vitu kama hivyo, na wakafanikiwa kuingia kwenye mahusiano wakapata mtoto na vitu kama hivyo. Na tunachokijua mpaka sasa Sha ni mke wa Master J, lakini leo mzazi mwenza na Master J Sha alalamika kuhusu malezi hafifu ya Master J kwa mtoto wao, akidai kuwa hamnunulii hata nguo na anajijali yeye mwenyewe tu. Nikiyanukuu aliwasema kwenye Insta story, Sha TZ amesema anavalia nguo kuliko mwanae, hanunui nguo za bintie, hajui zinakotokea, hajui zinatokea wapi, hajitoi bintie apendeze, akipendeza yeye inatosha. Watu wamekuwa na maswali mawili matatu kwenye hili ambalo limetokea kwa Master J na mpenzi wake Sha ama mama watoto wake Sha. Lakini pia nimeshakuletea matukio mbalimbali ambayo yametokea hapa. Unaweza kutuambia pia kwenye comment ni nini ambacho unakiona, nini ambacho unaweza kusema, tuambie hapa chini kwenye comment, tukometisha kinoma noma. Hii ni Mtitu Media. Ciao.